Ahlan wa sahlan wapenzi watazamaji, karibu katika kipindi chetu cha kila wiki Cheche za Mwanga. Wiki hii tunakujuza kuhusu urithi wa kijani kibichi wa Ethiopia, yani kwa kimombo Ethiopian Green Legacy. Kama sehemu ya jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, Waziri Mkuu wa Ethiopia alianzisha mpango wa upandaji mti nchini kote inayoitwa Urithi wa Kijani au kwa kimombo Green Legacy. Mpango wa Urithi wa Kijani wa Ethiopia ulikuwa mradi wa kitaifa ulioanzishwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na ilizinduliwa rasmi tarehe 26 Mei mwaka 2019. Mpango huo una lengo la kupanda miti ya mabilioni kila mwaka kama jitihada za kuongeza upana wa msitu ambayo husaidia katika mabadiliko ya hali ya hewa nchini. Wakazi wa nchi huongeza tishio kwa eneo la msitu ya Ethiopia, kwani ongezeko wa idadi ya watu inahitaji nafasi mpya ya makazi na muhimu zaidi nafasi kwa kilimo ili kulisha ongezeko hiyo idadi ya watu wanaokuwa. Wakati wa karne wa 29, eneo lililofunikwa na msitu ni asilimia 30 ya ardhi yote nchini Ethiopia, lakini kwa sasa kwa mujibu wa UNFAO ni asilimia 11.2 pekee ambayo inakaribiwa sawa na hektari milioni 12,296,000. Wengi wa eneo lililofunikwa na msitu ulipotea kati ya mwaka 1990 na mwaka 2010 ambapo Ethiopia ilipoteza asilimia 0.93 karibu hektari 140,900 ya ardhi ya msitu kila mwaka. Kwa ujumla hii ilikuwa asilimia 18.6 wastani wa hektari milioni 2,818,000 ya ardhi. Mpango wa urithi wa kijani kibichi inalenga kupanda miti bilioni 20 kwa miaka 4 kuanzia mwaka 2019 wakati ilizinduliwa rasmi na Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Kati ya miti hizi bilioni 4 zilipangwa kupanda mwaka huo wa uzinduzi wa 2019. Mnamo Julai tarehe 29 mwaka huo, Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliongoza siku ya kupanda miti nchini na lengo la kupanda miti milioni 2 kwa siku moja. Kama sehemu ya maandalizi, maeneo kadhaa katika jimbo tofauti ya nchi ilitambuliwa. Katika jimbo la Oromia, maeneo 106 ilitambuliwa na miche milioni 126 iliandaliwa. Katika taifa la kusini na eneo la kitaifa, maeneo 6 yalitambuliwa na miche milioni 48 iliandaliwa. Na katika eneo la Tigray kulikuwa na maeneo 5 yaliyotarajiwa na miche milioni 9 iliandaliwa. Mwishoni mwa siku ya kupanda miti ya mwaka 2019, miti milioni 353 ilipandwa ikiwa ni pamoja na milioni 1 iliyopandwa katika jiji ambapo waziri mkuu mwenyewe alishiriki katika kuongoza miche ya kupanda. Rekodi ilizidi nambari iliyopangwa na ikaingia katika kumbukumbu wa historia ya kupanda miti kwa masaa 12, kwani ilishinda hata upandaji miti milioni 2 wa siku moja nchini India iliyoshikilia nafasi ya kwanza duniani. Ofisi ya waziri mkuu iliandika kwenye ukurasa wao wa Twitter ikisema, tulifanya Ethiopia, tulionyesha juhudi zetu kwa jamii ya kijani kibichi kwa kupanda aina mbalimbali za mbegu za urafiki wa hewa kupambana na uharibifu wa mazingira. Kampeni ya kupanda zaidi iliendelea mwaka nzima, kwani nchi ililenga kupanda miti bilioni 4 mwaka huo. Kampeni ya urithi wa kijani wa mwaka 2020 ilizinduliwa rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2020 na lengo la kupanda miti bilioni 5 wakati wa msimu mkuu wa mvua wa nchi. Kampeni hiyo ilishika kasi na lengo lake lilifikia Mbele ya mpango uliosababisha Waziri Mkuu Abiy Ahmed akisifu kujitolea kwa Waethiopia wote. Akizungumza wakati wa kufungwa kwa mpango wa urithi wa kijani kwa mwaka huo katika jiji la Bahir Dar, Waziri Mkuu alisema kuwa nchi imejitahidi ya kutosha kwa kupanda miche bilioni 5 kwa msimu wa mvua ndefu. Aliongeza kuwa Waethiopia kutoka kwa tabaka lote walikutana na roho ya umiliki na mali ili kufikia kampeni ya urithi wa kijani mbele ya mpango huo kukamilika. Alisisitiza umoja wa wananchi kuendelea na ahadi sawa katika masuala yote ya umuhimu wa kitaifa bila kujali tofauti zao za kisiasa na mawazo. Kufuatia kampeni ya mafanikio katika kupanda mabilioni ya miti kwa muda mfupi, serikali ilipanga kutoa miche bilioni 1 kwa nchi za jirani za Afrika Mashariki. Djibouti na Sudan Kusini walionyesha nia ya kujiunga na mpango wa urithi wa kijani kibichi ili kupokea miche iliyoandaliwa kwa nchi za jirani baada ya serikali kualika nchi zote za Afrika Mashariki kujiunga na mpango huo. Ethiopia inaelewa kuwa changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa sio tatizo la kitaifa pekee, lakini ni changamoto kubwa unayoathiri nchi zote. Serikali haijitahidi kufanya Ethiopia pekee jamii ya kijani kibichi, bali pia eneo la pembe la Afrika kwa ujumla. Mpango wa urithi wa kijani kibichi wa mwaka 2021 inalenga kuandaa miche bilioni 7 na kupanda bilioni 6, ambapo bilioni 1 inapaswa kutolewa kwa nchi jirani. Mataifa ya mkoa yaliyopakana na nchi za jirani yalielekeza kuzalisha miche ili kugawana nao. Mnamo tarehe 20 Mei mwaka 2021, Waziri Mkuu alizindua rasmi mpango wa urithi wa kijani kibichi wa mwaka 2021 katika eneo la kijani kibichi ambalo linaonyesha kujitolea kwa Ethiopia kwa uchumi wa kijani kibichi. Maafisa wa serikali ya juu na wanadiplomasia walihudhuria sherehe ya uzinduzi huo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alisema wakati wa uzinduzi kwamba Ethiopia ililenga kukabiliana na matokeo ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Aliongeza kuwa maisha ya kibinadamu yanaingiliana sana na miti na zaidi msitu inazuia mafuriko, uhaba wa chakula, mgogoro unaohusiana na mazingira na madhara mengine mabaya. Upandaji wa mwaka huu unafanyika chini ya kauli mbiu Tupambe Ethiopia. Kufuatia kupanda miche bilioni 5 mwaka jana, Ethiopia itapanda miche bilioni 6 katika raundi hii ya tatu. Miche zaidi ya bilioni 1 itatumwa kwa nchi jirani ili kuanza juhudi za kikanda ya Green Africa. Upandaji wa miche wa mwaka 2020 ulianza katika maeneo yenye mvua, wakati maeneo ambao hayana mvua mara kwa mara yataanza kuchukua hatua za maandalizi. Majadiliano yalifanyika wakati wa uzinduzi ambayo yalilenga kurudisha kijani kibichi nchini, kuondoa monyonyoko na uchafuzi wa mazingira, kupunguza mizozo inayotokea kutokana na uharibifu wa mazingira na upunguzaji wa maliasili na kusaidia sekta ya kilimo na uchumi. Akizindua rasmi mradi huo, Waziri Mkuu pia alisema toleo la mwaka huu la Green Legacy Initiative inalenga kupanda miche bilioni 6 ya miti nchini Ethiopia na nchi jirani. Alisema toleo hilo ni uendelezi wa mradi wa miaka 4 ulioanza mwaka 2019 kwa lengo la kushughulikia hatari za uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Alibainisha kuwa Ethiopia ilianza kupanda mabilioni ya miti chini ya mradi wa Green Legacy. Akaongeza kuwa nchi nyingi zilianza kufuata mfano wao na kuzindua mradi huu katika nchi zao. Alisema pia mradi huu ni muhimu sana, ile ndiposa waone mabadiliko na matokeo ya mradi huu ni vyema tuonyeshe wengine kwa mfano. Waziri Mkuu pia aliwahimiza watu kwamba walianza vyema mradi huu na lazima wafanye kazi kwa bidii hadi wakamilishe ipasavyo. Alibainisha zaidi kuwa maisha ya mwanadamu yameingiliana sana na miti na msitu kwa nia ya kuzuia mafuriko, ukosefu wa chakula, mizozo unaohusiana na mazingira na hatari zingine mbaya. Hivyo basi, alisema kupanda miche ni muhimu sana kudumisha hali hiyo, na kwamba miche haiwezi kukua pasipo ulinzi na uangalifu mkubwa kama vile kupalilia na kumwagilia maji. Waziri Mkuu alisema pia kufunika Ethiopia na msitu ni moja ya mradi ambao kila Mwethiopia anapaswa kuzingatia. Kulinda Ethiopia ni zaidi ya kama vile ya kijinsia na kidini. Hivyo wanapaswa kusimama pamoja kulinda nchi yetu, kupunguza migogoro na kukuza uzalendo. Kwa upande wake, naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje ya Ethiopia Demeke Mekonnen alisema katika hafla hii ya uzinduzi kwamba kupanda miti na kulinda ni muhimu katika kukuza maadili ya Kiafrika. Alisema kuwa wanapaswa kulinda Msitu kwa sababu ni neema ya kiasili kwao. Kwa hivyo wanahitaji kuhamisha mradi huu wa Green Legacy kwa ulimwengu. Akipeana mfano wa China inayojulikana kwa kutengeneza miundombinu na kupata ushawishi mkubwa na kujitajirika kutokana na hayo, aliwahimiza watu kuendeleza mradi huu kwa umakini ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hatimaye waziri wa kilimo Umar Hussein ambaye alikuwepo katika hafla hiyo pia alisema kuwa Ethiopia inajadiliana na nchi jirani ili kukuza mradi wa Green Legacy na kuuza miche kwa nchi za pembe za Afrika. Umar alisema kuwa wamekuwa wamejadiliana na nchi jirani ili kuhamasisha juu ya mradi wa Green Legacy na pia wanania kuuza miche kwa nchi za pembe za Afrika siku za usoni. Kwa hivyo wanataka kuanzisha vitalu vya miti katika maeneo mpaka ili kurahisisha usafirishaji wa miche kwa nchi kama vile Sudan, Eritrea, Kenya na Somalia. Mpango huo wa urithi wa kijani kibichi utahusisha kupanda miche bilioni 6 kwenye hektari milioni 1.9 za ardhi kote nchini. Waziri mkuu aliwahimiza Waethiopia wote kupamba Ethiopia, wito wa kufunika taifa la kijani kibichi. Aliwahimiza Waethiopia kuona zaidi ya mstari ya mgawanyiko kikanda, kikabila, kidini, kijinsia na kuvaa umoja wa Ethiopia na ustawi na heshima ya watu wa taifa hili kubwa unastahili. Kwa mjibu wa shirika wa mpango wa chakula cha dunia WFP, lengo ya mwaka huu ni muhimu kwa Ethiopia ambao wamepoteza mabilioni ya miti na rasilimali za msitu kwa mwaka. Wanachama wa jumuiya ya kidiplomasia walioko katika Finfinne walihimiza jumuiya ya kimataifa kusaidia juhudi za Ethiopia kuunganisha pembe ya Afrika na maendeleo ya kijani kibichi. Waziri wa maji, umwagiliaji na nishati Seleshi Bekele aliwaelezea wanachama wa jumuiya ya kidiplomasia nchini Ethiopia juu ya utekelezaji wa mpango wa urithi wa kijani wa mwaka huu ambao una nia kupanda mti bilioni 6 katika taifa na bilioni 1 katika nchi jirani. Pia ameelezea juu ya faida za kiuchumi na mazingira ya kampeni ya kupanda miti kama sehemu ya mpango wa kijani kibichi nchini Ethiopia. Seleshi alielezea kujitolea kwa Ethiopia kusaidia Afrika na wengine duniani katika jitihada zao za kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa kupitia utekelezaji wa mpango wake wa urithi wa kijani. Wanachama wa jumuiya ya kidiplomasia ambao walihudhuria jukwaa pia walishukuru juhudi za Ethiopia kupanua mpango wake wa maendeleo ya kijani kwa kanda na kuhimiza jumuiya ya kimataifa kupanua msaada wake kwa utekelezaji wa mpango wa urithi wa kijani kibichi. Balozi wa Israel kwa Ethiopia, Ariel Admasu, alisema Ethiopia imetoa mchango mkubwa kwa Umoja wa Afrika. Nchi sasa inajaribu kurudia mchango huo na mpango wa urithi wa kijani kibichi, alisema. Balozi aliongezea kuwa Israel hupatia umakini kwa maendeleo ya kijani kibichi na itafanya kazi na Ethiopia katika suala hili. Aliongeza kuwa Israel inajulikana kwa ajili ya maendeleo ya kisayansi na maendeleo ya kilimo. Hivyo basi, katika suala hili serikali ya Israel ina nia ya kufanya kazi na Ethiopia kupanua mpango wa urithi wa kijani na kuhakikisha uendelevu kwa kutoa msaada muhimu. Mwakilishi wa Ethiopia wa shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO, Aurel Patriza Calabro, alisema jitihada za Ethiopia kuunganisha maendeleo ya kijani na nchi zilizowezwa na ukame ikiwa ni pamoja na Somalia inahimizwa. Kuzingatia kwamba maendeleo ya kijani yanafanya kazi kwa wote ambao haina mpaka, mwakilishi huyo alisema jumuiya nzima kimataifa inapaswa kusaidia jitihada za Ethiopia. Charge d'Affaires katika ubalozi wa Ukraine nchini Ethiopia, Alexandra Zub, alisema jumuiya ya kimataifa inapaswa kusimama pamoja ili kutambua lengo la Ethiopia juu maendeleo ya kijani kibichi. Ukraine itasaidia maendeleo uradi wa Ethiopia, Charge d'Affaires aliongeza. Naibu waziri wa mambo wa nje Birtukan Ayano alielezea wakati huo kwamba hoja ya Ethiopia ili kuunganisha kanda na mpango wake wa urithi wa kijani unafanana na sera yake ya kigeni ambayo inataka ushirikiano wa kikanda. Mpango huo umetekelezwa kwa kuzingatia ukweli kwamba hatari za hali ya hewa katika moja nchi za jirani huathiri kanda nzima ikiwa ni pamoja na Ethiopia, alibainisha. Licha ya mafanikio ya mpango wa urithi wa kijani kibichi, changamoto haziepukiki. Kutokea kwa virusi vya COVID-19 ambayo ilichukua maisha ya wengi duniani ni moja ya changamoto. Jitihada mingi huelekezwa sana kupigana na virusi hiyo. Hii imesababisha ukosefu wa tahadhari maalum inayotakiwa na mpango wa urithi wa kijani. Pamoja na hilo, mpango huu ulijitahidi kufikia mipango inayolengwa kupanda na kuinua miche. Usalama nchini pia husababisha changamoto kubwa katika kufikia matokeo yaliyohitajika. Kwa mfano, operesheni ya sheria iliyofanyika katika jimbo la Tigray imesimamisha mpango wote wa urithi wa kijani kibichi uliopangwa katika jimbo hilo. Vile vile, kutokuwa na usalama katika eneo la Metekel, jimbo la Benishangul Gumuz, ziligeuza tahadhari zote za serikali kuwa ni ya shirikisho au ya kikanda na jamii kwa ujumla kushughulikia masuala ya usalama katika maeneo hiyo, na hivyo basi kupunguza kasi wa mpango wa urithi wa kijani katika eneo Hilo. Changamoto kubwa hadi sasa ni kutunza miti iliyopandwa tayari. Kwa makini sana, wadau wote walizingatia kufikia kuzalisha na kupanda miche bilioni 20 iliyolengwa, na kutunza kwake haukuzingatiwa sana. Hadi sasa hakuna mpango halisi uliowekwa ili kutunza mbegu zilizopandwa hadi ukomavu. Serikali na wadau wote wanapaswa sasa kuzingatia zaidi katika kutunza miche iliyopandwa ili kuhakikisha kuwa jitihada zilizotolewa huzaa matokeo yaliyohitajika. Kwa maono yangu, njia bora ya kutunza miti ni kujenga timu za muda ambazo zinapaswa kufanya kazi tu juu ya uendelevu wa miche. Timu zinapaswa kuwa na tawi katika majimbo 10 wa nchi na jiji kuu mbili wa utawala ili wafanye kazi kwa karibu na serikali za kikanda na utawala wa jiji. Timu zinapaswa pia kuteua mtu anayehusika na maeneo yote ambapo miche ilipandwa. Mtu aliyechaguliwa anapaswa kufanya kazi na utawala wa mitaa na wenyeji ili kuhamasisha ujitolee na kuwapa maji na kuwatunza mpaka itakapokuwa. Mahali ambapo maji ni tatizo, tume inapaswa kuweka utaratibu wa kutoa maji ya kutosha kwa miti hizo. Kwa matokeo za kudumu, ili kukomesha uharibifu wa msitu, serikali inapaswa kuanzisha huduma za silaha ambazo watachukua eneo la msitu yote nchini. Uhifadhi wa msitu wa Ethiopia inapaswa kuundwa ili kuondokana na shughuli zote haramu katika msitu na pia kukomesha makazi mpya katika msitu.